Community. Please, Harrison, don't be like many of our churches where we just do church. Na kanisa ni nini? Ni kukutana na kuambiwa tuombe maombi ya kufungua, nyimbo kadhaa hapa na pale, zile za haraka na zile za mundundo, zile za what do you call them? There's a way the Baby Tops calls them. Nyimbo za zile za haraka haraka wanaita namna gani? Baby Tops wanaitaka aje? Nyimbo za mwigangaro, is it mwigangaro? Hii kitu kama hiyo. Then nyimbo kidogo ya nini mwigangaro, alafu tunatulia, alafu sasa mtu anasimama anahubiri, alafu tunatoa, alafu tunaenda. That is the summary of a church. And a few other things that happen. Now listen, Harrison, you are coming to a new location where there are real people facing real challenges that this church must answer or respond to. Bring realistic solutions to the problems in this community. If you cannot do anything, write a paper and hand it over to Nyumba Kumi ama the area MP. Mwambie nimefanya research. In fact, today's church is research. Today's church is research oriented. You look around and know what needs to meet. You don't just do church. You don't just do church. Usifanye tu ibada. Kutana na mahitaji ya watu. Structure the church in such a way we are meeting certain needs. Bishop Jimmy Kimani went to plant a church in Zimmerman those days, and he was very shocked that most of his members were house girls. Yeye amesoma, alafu Mungu anamletea watu hawajasoma. Hey, it reminded me of a friend of mine who planted a church somewhere near a coffee farm. Alafu wakaomba maombi foolish, maombi stupid. Akaambia Mungu, Mungu, unajua mimi nimesoma KU, niko na degree, nafanya sasa masters. Nipatie washirika wa level yangu. Hii Mungu umenipatia washirika ni madharau. You know God heard his prayer and took away from him those members and that church. To date, 20 years later, he doesn't have a church. If I were him, if you find that your members are house girls, and that's where God sent you, unless you think you are in the wrong address, then you come up with a strategy. How do I convert house girls to either something else? And God told him, do something that will cause their bosses to see the change in their house girls, and they will say, if that church can change Waitherero, ũrĩa wenyitaga what do you call this? Johero. Akaja nyawa irimu, ona no thambie nguo. Ati sasa Waitherero ananye, if I can use that term, will forever respect that bishop who raised a wife for him. Harrison, we used to call it spiritual mapping. I don't know what you call it, but you must do a research. Hapana kufanya tu huduma tu fu, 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 fu. Fanya research. Saidiwa na huu mkubwa na ule mkubwa mwingine alikuwa pale. Tengeneza questionnaire. Vaa gepa, vaa jeans, kaa kama mang'aa. Ndio watu waongee bila kujua wewe ni pastor. Kabisa, rarua trouser ama unue ile imeraruka already. Yaani uingirane na do, uingie tu. Mpaka ujue ni nini kinakulaga kile kingine hapa Ruiru. Kwanza area hii yako hii, ujue kabisa. Kama ni wanafunzi shida iko hapo, uone ni nini. Na uzuri wanafunzi wanaga shida mingi, mugate na soda ni moka kanitha. Kweli ama urongo? Just feed them. Feed them. They can even become members of the church. As long as hiyo mmesema itakuwa inatolewa Jumapili. Itakuwa unawaona. See, I have been a student. We fanya research. One of your points of research will be, many preachers have died in Ruiru. And many ministries have died in Ruiru. Ni nini kinakuraga wahubiri Ruiru? Ukijua, whether uandike kitabu ama uweke seminar ama ufanye Facebook posting. Weka mahali. You know, I have special interests about Ruiru, you know that myself. Because in February of 1998, when I resigned from Standard Chartered Bank, the Lord told me, go to my city, Ruiru, And do lunch hour meetings. That I did for 9 months at that green building ya Waira. When I came into Ruiru, I was asking God, so what are you up to? It's a long story. Long story. Long story. I don't want to go there. But Ruiru has a very special place in the heart of God. But Ruiru is a land that eats ministers. So do a research. Tumsaidie kufanya research. Na kama kuna kitu unajua tumwambie. Mimi nimekuambia najua. Mimi nakwambia najua. Hii Ruiru ndio mtu alinunua, watu wawili walinunua building hapa Ruiru. Mmoja ni jeuri, anaambia mwingine, wewe nunua ile ya juu. Mimi nanunua ya chini. Na ni ujeuri tu. Anakaa alafu anaambia ule wa juu, sasa shikilia yako. Mimi nataka kuhamisha yangu. Ruiru. It's not called Ruiru for nothing.